Esta ile sura ya 4, kitabu cha Esta sura ya 4 na ule mstari wa 3. Kitabu cha Esta ile sura ya 4 na ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi. Palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Nitaka uone ya kwamba palikuwa na msiba mkuu. Na jana nilikueleza tunapozungumza juu ya neno msiba, usiende tu haraka katika hali ya kufiwa, kwa sababu nimekuonesha maandiko au nimekuonesha kimaandiko ya kwamba hawa Wayahudi walipotangaziwa ya kwamba wanatakiwa kuuawa na mbiu ilipotokea, ilipotangazwa katika majimbo yote, Biblia inasema palitokea msiba mkuu kwa Wayahudi, na hakuna mtu alikuwa amekufa, lakini ni kwa sababu ya pito au jaribu lililokuwa mbele yao. Kwa hiyo lile jaribu au pito liligeuka kuwa msiba kwao, na huo msiba ukawapelekea wao kulia, ukawapelekea wao kuhuzunika na kuomboleza. Kwa hiyo ndio maana nikakueleza jaribu au pito lolote lile ni kama msiba kwa mtu anayelipitia, na mtu mwingine hawezi kujua maumivu yake. Angalia pia kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 6, Ayubu sura ya 6 na ule mstari wa 2. Ayubu sura ya 6 na ule mstari wa 2. Biblia anasema hivi: laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja. Laiti uchungu wangu ungepimwa. Huyu ni Ayubu anazungumza ya kwamba laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu ukatiwa katika mizani. Alikuwa anaeleza juu ya mahali anakopita na majaribu na mapito aliyokuwa anayapitia yaligeuka kuwa msiba kwake, yaligeuka kuwa msiba kwake. Na ndio maana anasema laiti uchungu wangu ungepimwa. Na jana nilikueleza unapopita kwenye misiba ya namna hii, ndani yako utakuwa na uchungu, ndani yako utakuwa na kilio, na ndani yako utakuwa na maombolezo. Nakumbuka pia tulikueleza ya kwamba hakuna chozi la mwanadamu ambalo linapotea hivi hivi. Kila chozi linaloanguka linaandikwa na linawekwa kwenye kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako wengi ambao wanapita kwenye misiba, na hiyo misiba imewapelekea wao kulia, imewapelekea wao kuomboleza, na imewapelekea wao kuwa na huzuni ndani ya mioyo yao kwa sababu ya mahali wanakopita. Na si rahisi watu wakaelewa mahali unakopita, si rahisi watu wakajua uchungu ulioko ndani ya moyo wako, na si rahisi watu wakaelewa kwa nini una kilio. Si rahisi sana watu wakaelewa, kwa sababu nilikwambia ya kwamba jaribu lisikie tu kwa mwenzako, lisiwe kwako.